Hey, mambo vipi unayenifuatilia kwa siku ya leo? Nina furaha kwa sababu hii ni siku nyingine ambayo tunaendelea kukuletea mazuri yanayotufikia kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Leo nina furaha kwa sababu kuna bidhaa zetu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye miili yetu, lakini pia nje na ndani. Hii nimeshika ni sabuni pamoja na mafuta ya nazi. Hii ni petroleum gel ambayo imetengenezwa kwa kutumia nazi. Mafuta haya pamoja na sabuni hii yamefanya maajabu makubwa, haswa kwa watoto ambao wanasumbuliwa na vibarango, mba, wengine wanapata mba mgongoni, watoto wanapata mapunye mpaka yanakwenda kuwa kama vidonda, mtoto anatoa mpaka harufu kichwani. Unachokifanya, unachukua hii sabuni, unamsugua nayo mtoto wako kichwani taratibu taratibu, anakaa dakika kama 5, unaisuuza. Wakati unakuja kuisuuza, yale makovu ambayo ni ya vibarango kama ni yale makubwa yanakuwa yanatoka taratibu. Usilazimishe kuyatoa. Wakati unamuosha yatakuwa yanaondoka yenyewe. Kwa hiyo umemuosha leo yatatoka kidogo, kesho yataendelea kutoka, kesho kutwa yataendelea kutoka. Baada ya siku 5 kichwa cha mtoto wako kinakuwa kimeshaanza kupona. Angalia picha za huyo mtoto unayemuona hapo, ni mtoto ambaye nilimhudumia mimi mwenyewe. Ni mtoto ambaye ni wa jirani yangu. Unajua hizi nyumba sio kila mtoto namuona mara kwa mara. Ilitokea nikaenda kwenye hiyo familia nikakutana na huyo mtoto akiwa amemtoa, alikuwa amelazwa hospitali kwa sababu ya hiyo shida aliyokuwa nayo kichwani ya vibarango. Kwa hiyo nilichokifanya, niliwaambia nitakuwa nakuja asubuhi na jioni kila siku mpaka nihakikishe mtoto amepona kupitia mikono yangu. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale namuosha na sabuni na mpaka mafuta. Namuosha na sabuni na mpaka mafuta. Ndani ya siku 5 mtoto alianza kubadilika kama unavyomuona hapo, na sasa hivi nywele zake zimeota kabisa. Lakini mwanzo waliambiwa hata nywele za mtoto hazitokuja kurudi kuota tena vizuri. Kwa hiyo kama unanitizama, hebu chukua sabuni yako, kipande kimoja ni shilingi 3000 tu. Lakini haya mafuta yenyewe pia ni shilingi 3000. Na ukikutana na sisi kwenye maonyesho kama kule Kagera tunakokwenda kufanya maonyesho, hizi zote mbili utazipata kwa shilingi 5000 ili uweze kwenda kumtibu mtoto wako, utuletee na majirani zako na marafiki zako. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kwenye maonyesho kule Kagera, na nitakwenda kuzungumza na mmoja kati ya waandaaji atuambie maandalizi mpaka sasa, maendeleo yake yako vipi. Lakini ninachokijua mimi, kutakuwa na wanyama kutoka Kasa Zoo, kutakuwa na wafanyabiashara kutoka Burundi, kutoka Kongo kule Bukavu, hapa Tanzania mikoa yote watakwenda kurindima pale Bukoba viwanja vya CCM. Lakini pale kutakuwa na burudani nyingi sana, kutakuwa na ngoma, kutakuwa na mabaa ambayo yatakuwa mle ndani, kutakuwa kila unachokijua kitakuwa mule ndani. Wabunifu, wajasiriamali, wafanyabiashara, mabenki watakuwa pale ndani. Hautatukosa sisi pamoja na bidhaa zetu. Tutakuwa na vitu vizuri sana ambavyo tumekuandalia ili na wewe uweze sasa kujitibu ngozi yako, kujitibu afya yako, kufanya wewe mwili wako na afya yako viwe kwenye njia moja. Katika vitu ambavyo tutakuwa navyo ni pamoja na wale wenzangu, wanawake wenzangu, wanaume, vijana ambao mnasumbuliwa na chunusi. Mwanaume unasumbuliwa na bambu, zile unanyoa ndevu unapata yale mapele kwenye kidevu, zile tunaita ni bambu. Na zile unazipata vipi? Unapokwenda kunyoa, kinyozi hakunyoi kwa kufata muoto wa nywele, anakunyoa kwa kulazimisha kung'oa zilizoko ndani. Na akikulazimishia kung'oa zilizoko ndani, ndo unapata zile mapele, kwa sababu anakuwa ameumiza ngozi yako. Lakini niongee na wale kina mama ambao tayari mmeharibika sura zenu. Yawezekana umetumia kiambato sumu, lakini ngozi yako imeanza kuweka wekundu kwenye mashavu, umeanza kuwa na rangi zaidi ya moja kwenye uso wako, ukiangalia vidole vyako vina rangi, miguuni una rangi nyingine, kwenye mapaja kumekuwa peusi, makwapa yako ni meusi. Hujachelewa. Bidhaa za kukusaidia tunazo. Hata kabla tujafika Kagera pale Bukoba, tupigie simu tukupe huduma hiyo. Tunatoa huduma Marekani, tunatoa huduma nchi zote, Oman, Dubai, Tanzania nzima tunatoa huduma. Kwa hiyo tupigie tukuhudumie. Hiki unachokiona hapa ni smooth scrub. Ni scrub ambayo ukinawia ni kama sabuni ambayo una uwezo wa kuinawia kila siku. Ngozi yangu mimi nanawia hii scrub kila siku.
Hii ni ya mtu ambaye ana chunusi zilizoshindikana, lakini hii ina mambo mengi, inatibu chunusi, lakini pia inaamsha zile seli za ngozi yako, zina vitundu vinafunguka, na vikifunguka ngozi yako inakuwa nzuri na ya kuvutia. Tuna mambo mengi ambayo tunasaidia nayo kwenye ngozi zenu. Tuna rejuvenating ambayo unapaka asubuhi na nyingine unapaka jioni. Tuna mafuta ya kuondoa dark spot. Tuna vitu vingi ambavyo wewe vitakufaa ikiwa ni ndani na nje. Tutakwenda kuongea na moja kati ya waandaaji wa maonyesho yale, atuambie ni nini kinachoendelea, ili basi wewe unayetamani kwenda kujiunga siku hiyo kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7. Kama hujajiandikisha, hujapiga simu, hujaweka nafasi, basi ili uweze kuweka nafasi yako tukajumuike pamoja kutangaza biashara zetu. Kwa hiyo tuungane kuongea na moja kati ya waandaaji wa maonyesho yale yanayofanyika hivi karibuni kule mkoa wa Kagera. Maonyesho yaliyoandaliwa na Expo pamoja na East Africa, ikiwa pamoja na mkuu wa mkoa wa pale ambaye ni mwanamama ambaye ni mstaarabu sana, mkuu wa mkoa wa Kagera. Tunakwambia kudos nyingi sana kwako, tunakuja.
Hello.
Halo, habari ya kwako?
Mzuri, naendeleaje?
Tunaendelea vizuri Tumaini, habari ya Kagera?
Kagera kwema kabisa, tunaendelea vizuri na maandalizi ya maonyesho hapa.
Ehe, na tulikuwa tunakiongea hapa na watazamaji, nawaambia Bukoba kuna kwenda kutokea amsha amsha ya ajabu pale viwanja vya CCM.
Ndio. Sawa.
Hebu kwa ufupi niambie maandalizi yakoje mpaka sasa?
Sawa sawa kabisa. Maandalizi kwa sasa hivi tu, target ya washiriki imesha kwenda 90% wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa point muhimu sana. Kwa hivyo tuko kwenye hatua nzuri sana.
Na katika wote watakaoshiriki kwenye hizi nchi zetu za East Africa, ni nchi gani na nchi gani ambao wameconfirm kushiriki maonyesho?
Ndio. Wameshiriki wa Kongo kwa asilimia kubwa, alafu wa Burundi kwa asilimia kubwa, Wanyarwanda, Waganda kwa asilimia kubwa na Wakenya.
Oh, watashiriki. Na wameshakwambia wataleta bidhaa gani kwenye maonyesho yetu, wanakuja kubadilishana na sisi nini?
Wataleta bidhaa za viwandani vinavyozalishwa ndani ya hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, asilimia kubwa. Na wao wanakuja kuangalia fursa ya bidhaa gani wao wanachukua huku Tanzania, wanakwenda kufanya biashara katika nchi zao.
Okay.
Ndio.
Na nimeona wakati tuliongea kidogo tukaweka kwenye Nitetee TV, niliona watu wengi ambao wako huko Kagera wamekuwa wakisema tunasubiri kuona wanyama wanaotoka Kasa Zoo. Mpaka sasa maandalizi ya hawa wanyama yakoje?
Ndio. Maandalizi bwawa la kukaa mamba na sehemu ya kasa iko tayari. Eneo la simba ambapo watakaa kwa ajili ya kupata moja mbili tatu kwa Watanzania kupata elimu ya wanyamapori tayari imeshaandaliwa. Eneo la farasi ambapo watu wanapanda, watu wanashuka, kama burudani na nini, na yenyewe kupata elimu yake imeshaandaliwa. Kwa kweli tuko katika hatua nzuri sana.
Na vipi kwa wale ambao bado hawajajiandikisha kushiriki? Nafasi zipo au zimejaa?
Nafasi bado hazijajaa kwa sababu uwanja tuliupanua, na kwa kuwa uwanja umepanuliwa, kwa hiyo eneo la mabanda na tenti zimeongezeka.
Okay.
Sisi tunawakaribisha waje kushiriki maonesho haya makubwa yaliyolenga kuonesha na kuuza katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Nikikumbuka maonyesho ambayo mlifanya mwaka jana ni maonyesho yaliyoacha historia hapo Bukoba.
Ndio.
Unatuambia nini kwa maonyesho ambayo yanakwenda kufanyika mwaka huu?
Naam.
Yaani maonyesho yaliyofanyika mwaka jana yaliacha historia kweli kweli hapo Kagera.
Ndio.
Na sasa tunatamani kujua maonyesho ya sasa hivi mmejiandaa vipi kuhakikisha ile historia inakwenda kuendelea vizuri.
Ndio. Sustainability ya Ya kuhakikisha maandalizi na haya maonesho yanakuwa makubwa zaidi ni tunategemea hosted buyers wawe maradufu. Hosted buyers wawe maradufu, lakini exhibitors wameongezeka zaidi ya robo tatu, and then kwa hiyo tunategemea hata wakazi wa Tanzania wa eneo la ukanda wa Kagera huku wataongezeka, kwa sababu tumezoea kujua kwamba gharama ya kwenda mbuga za wanyama Serengeti nini wapi huko ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tumesogezea hapa wanyamapori. Kwa hiyo wa wilaya za Karagwe, Ngara, Biharamulo, Bukoba Vijijini, Muleba, Misenyi watakuja hapa kwa ajili ya kuona hao wanyama na kupata elimu ya wanyamapori. Hivyo hata watazamaji washiriki wakuja kuona maonyesho wataongezeka maradufu.
Hongera sana.
Ndiyo.
Wakati tumetoka Bukavu na Burundi tukarudi hapo Kagera, mimi Bukoba, tulipokelewa vizuri sana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila.
Ndiyo.
Na aliongelea vizuri sana juu ya maonyesho hayo yanayokwenda kufanyika ya East Africa pamoja na ya Nane Nane.
Ndiyo.
Na sasa amehamishwa, amehamia jijini Dar es Salaam.
Ndiyo.
Amepata mkuu wa mkoa mwingine.
Ndiyo.
Yeye ameyapokeaje maonyesho haya na ushirikiano wake kwenu umekaa vipi?
Ndiyo. Mheshimiwa mgeni ambaye amehamishiwa hapa kama mkuu wa mkoa, tumezungumza kwa jana, kwa sababu alikuwa anakabidhiwa ofisi, akalipokea akasema amelisikia, lakini atalipokea kwa mikono miwili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo tunategemea Jumatatu akiingia ofisini tayari sasa kuanza kazi.
Ndiyo.
Tunaingia naye mipango kazi kama mwenzetu alipokuwa ameliweka mezani na kuliforward.
Kwanza niwapongeze sana. Mheshimiwa aliyeondoka alikuwa ni mzuri, ni mzuri sana, lakini mmempokea mwanamama ambaye mimi ninamfahamu, nimekuwa nikifuatilia utendaji wake wa kazi.
Ndiyo.
Nina imani mkimpa ushirikiano Kagera itakwenda kufanya vizuri pia zaidi.
Ndiyo. Sawa sawa kabisa, na sisi tunaona mwanga mkubwa mbele yetu hapa Kagera. Ndiyo.
Haya, nikushukuru sana Tumaini, tunaendelea kuwaombea na tutashiriki wengi. Najua Watanzania ni wengi sana watakaoshiriki, huwezi kuwataja wote, lakini pia kutoka Uganda I hope kwamba tutakutana na Movit na wengine wengine. Tunawaendelea kuambia karibuni sana Tanzania, karibuni sana viwanja vya CCM pale Kagera, ili tuweze kuungana kwenye maonyesho yale yanayokwenda kufanyika siku ya kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7.
Ndiyo.
Lakini kabla hujaondoka Tumaini, kuna yule mpango ambao mlikuwa mmeuandaa kwa ajili ya utalii. Hiyo mmefikia wapi?
Ndio. Hii ya utalii iko kwenye package nzuri, kwa sababu hata kiongozi wa Kiroera Tours ambaye atakuwa na deal na sekta ya upande wa utalii ametoka jana Zanzibar, alikuwa katika vikao vya utalii hivyo hivyo pamoja na maonyesho ya kitalii huko. Kwa hiyo tumeshakuwa na wageni wengi wa viongozi wa sekta ya utalii ndani ya Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Pia tutakuwa na package ya utalii ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambayo tutakwenda kwenye vivutio mbalimbali vya Kagera na Tanzania kwa ujumla kwa wageni. Na pia tutatoa tuzo ya kwa wageni ambao watakuwa wameandaliwa, kwamba watapewa tuzo ya utalii. Tuzo zimeshafika, zimeandaliwa tayari na wameshaainishwa ambao watapewa tuzo hizo. Kwa kweli mambo ni makubwa, na tutakuwa na gala dina hiyo siku ya tarehe 8. Na mgeni rasmi suni nitakupa mgeni rasmi aliye confirm, mtu mkubwa sana, nitakupa mrejesho.
Ndio. Okay, basi sisi hatuna la ziada, tunawatakia kila laheri na wote walioko huko waambie tunakuja Radio Kasibante, waambie tuko pamoja sana, na wote waandaaji wenzio waambie tuko pamoja kabisa.
Nashukuru sana.
Na tunasema umoja siku zote ni nguvu.
Na
Shukrani nyingi Tumaini, asante sana, tutaendelea kuwasiliana. Mtazamaji unayenifuatilia, huyo niliyekuwa nikizungumza naye ni moja kati ya waandaaji wa maonyesho yale yanayokwenda kufanyika kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7.
nakushukuru. Ndio.
Na maonyesho haya sio maonyesho ya kitoto, ni maonyesho makubwa sana Ambayo yalifanyika pia mwaka jana yakawa mazuri, na mwaka huu wanakuambia wanakwenda kuchochea ili kitu kiwe kizuri zaidi. Ninachofurahia mimi ni kwamba mkoa wa Kagera kuna mkuu wa mkoa ambaye ni mwanamama, na siku zote kina mama siku hizi tunaambiwa ndo tumeshikilia usukani. Kwa hiyo mtazamaji unayenifuatilia, kama uko Tanzania na hujajiandikisha, namba za simu hizo hapo, unaweza kupiga simu ili uweze sasa kujua kama kuna nafasi au nafasi zimekwisha. Basi endelea kuungana nasi kwa mengi mengine tunayokuletea kutoka hapa Mwanza Nitetee TV. Nenda ka subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele. Thank you very much. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Ciao.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.